Watu wengi sana tu wa Yanga tumezungumza nao wamechukizwa na kile kitendo.
Wamechukizwa na nini?
Wamesema kama ndo namna hii wa Singida kila mmoja Alfadi kama ataifunga Simba na milioni 100. Mechi ya jana mbona ilikuwa ina ahadi hata biskuti?
Mngeweka nyinyi.
Tano. Mimi na mpira naacha.
Unaacha kabisa?
Kila tukikutana mimi tunahubiriana habari za dini, kuna kazi nyingi za kufanya. Mimi ninavyojua sasa hivi Singida ni Yanga.
Singida ni Yanga. Yaani Singida Na tetesi zimeanza kwamba na wewe kesho unacheza na mdogo wako Namungo.
Na Yanga, huo ni uongo.
Timu ya mheshimiwa.
Goli la pili mimi nalifunga kwa sababu watu wote unapigwa ile free header, watu wote wamechuchumaa. Aliyebaki kusimama ni Dube peke yake. Kaiangalia kama hivyo nikueleza, ushindi wa jana wa Yanga ni hatari kwa Namungo.
Ushindi wa jana wa Yanga.
Diarra amegoma na kimgomo fulani cha sasa hivi, yani bora afungisha hata goli moja mpaka na yeye aozeshwe. Amuozeshe injinia, mtafutie mwanamke amuozeshe. Barabara.
Jana wakati nazungumza na mzee Masatu akaongea vitu vitatu. Cha kwanza akasema kabisa mechi ya Bakari na Beka. Alafu cha pili ukazungumza kwamba kuna wachezaji wanaweza kazuiliwa wasicheze na magoli hayatofika 4.
Mawili nikwambia mawili matatu.
Kwema, lakini umeanzia mbali kama una hasira.
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sina hasira, sina hasira.
Kwema kabisa.
Kwema, bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu. Katujali afya njema tu kwenye maeneo yetu. Lakini ile kueleza jana ndio yalivyotokea. Alafu yakaongezeka mengine jana mapya.
Makaongezeka mapya. Kabla hajaongezeka mapya, mimi kuna kimoja sikukiona jana cha Bakari na Beka.
Kipi? Kilikuwepo kwa sababu jana Yanga wamefanya kitaalamu sana yale mahusiano kwamba kipindi cha kwanza wachezaji ambao first 11 ya Singida Black Star zaidi ya wachezaji 8 hawakuwepo, kwa kwenye benchi, wakatupwa kwenye benchi kwanza.
Kitaalamu sana. Singida.
Kumbe ni wazima wa afya njema. Kwa sababu goli la kwanza la kwenda kufunga mtu amejifanya anataka kucontrol mpira kwenye 18, alafu kahususa kamwachia Nzize.
Kwamba alijifanya na konto.
Nzize kajifanya kama kutaka jikwaa kamwachia Nzize kwenye 18. Nzize kapeleka kwenye kamba. Goli la pili mimi nalifunga kwa sababu watu wote unapigwa ile free header, watu wote wamechuchumaa. Aliyebaki kusimama ni Dube peke yake. Kaiangalia kama hivyo nipige faini.
Kwamba goli la pili linapigwa watu wamechuchumaa.
Amechuchumaa wote, hakuna mtu aliyeruka.
Mzee Masatu.
Na mbele kulikuwa na wachezaji wawili, watatu wa Singida Black Star. Nimeangalia kile kipande. Alafu na nyuma hapo kulikuwa na mchezaji wa Black Star. Lakini wote hao wakachuchumaa wakimsubiria Dube afanye nini.
Wakachuchumaa.
Bahati nzuri amekwenda kukaa utosini, kaipeleka kwenye kamba.
Bonge moja la kamba.
Sasa uko peke yako, hata mimi ninafunga bila piga cross mchuchumae muone.
Ila
Lakini mahusiano yao, watu wengi sana tu wa Yanga tumezungumza nao wamechukizwa na kile kitendo.
Wamechukizwa na nini?
Wamesema kama ndo namna hii hatuwezi kuja mpirani. Kwa sababu hakuna upinzani sahihi tunaopata kwenye ligi.
So kweli.
Uone jana uwanja ulikuwa mweupe.
Watu wa Yanga ndo wamesema hivyo.
Blaza, kuna watu wa Yanga wanapenda mpira ama uzauza hawataki kuyaona. Baada ya game kuisha, wale wachezaji wa Singida Black Star wote wameenda kwa engineer. Je, tuseme umefungwa goli 3 kweli unapambania pointi 3 za wewe kupeleka mahali ulipotaka kwenye ligi, kwenye nafasi unayoichagua. Una muda wa kwenda kupongezana na mtu aliyekufunga kiongozi wao? Wao hawana viongozi watu wa Singida.
Sasa dakika 90 zimeshaisha, mapambano yameisha uwanjani.
Mnatakiwa mrudi huko kwenu upande wenu, mtaka nyinyi kuanza kuambizana kama kuna shida.
Hiyo tutazungumza tukirudi.
Hawa watakiwa wafurahie na kiongozi wao wameshinda, wamepata pointi 3 na goli 2. Sasa nyinyi mmekwendaje kushangilia huko wakati nyinyi mmepoteza?
Sasa tukirudi nyumbani huko ndo tutazungumza hayo ya kukupoteza huko.
Uchungu tukuanzia hapa brother. Simba anakwenda kucheza ile mechi ya Singida Black Star, waliahidiwa wachezaji wa Singida kila mmoja Alfadi kama ataifunga Simba na milioni 100. Mechi ya jana mbona ilikuwa ina ahadi hata biskuti?
Mngeweka nyie.
Ya nini sasa?
Si muweke pale mtie ugumu.
Walioahidi sio sema waliahidiwa watu wa Singida au viongozi wa Singida wamesafiri au wamekufa wote au wapo. Walioahidi mechi ya kwanza ya Simba. Mbona hii ya Yanga? Mimi najua Yanga ni timu kubwa. Si wanaahidi kwenye timu kubwa?
Ndio.
Sasa mbona hawakuahidi jana?
Labda mtu ametoa ahadi huko kimya kimya, kwa lazima atoke aseme.
Ile ya kwetu ilikuwa ya hadharani, au sio?
Si mtu tu mapenzi yake ahadi anatoa hadharani.
Nyinyi watu wa Yanga walikolalia ndio sisi tulikuamkia. Wala wanapoteza muda tu.
Wanapoteza muda.
Hiyo tunalofanya sisi tunalijua.
Kivipi sasa?
Sasa kwa mfano kama unaona kwamba unakwenda kwenye mechi ya wewe kutafuta nafasi 4 za kuwakilisha, unaachaje silaha zako nje zote?
Kwani ngoja nikuulize mzee Masatu, hata kama ingetokea kwamba wameanzisha wale wachezaji wote, nyie si mnasema wale wana mahusiano, hata wangeanzisha wachezaji wote ndo wangeshinda.
Angalia kipindi cha pili. Angalia kipindi cha pili.
Kwa sababu tayari ilikuwa ni mauzo, lakini walikuwa na uwezo wa kuchukua, wa kuweza kupata hata goli tatu kipindi cha pili Singida. Wangekuwa kweli wameamua kwamba sisi tunataka kuchukua alama tatu kwa Yanga, wanaweza kuchukua. Wameingia si wanne, si wangapi katika kipindi cha pili. Wamepata goli ya kupata.
Walipata moja tu.
Sasa wale walifungwa ngapi?
Nani?
Wao walikuwa wamefungwa ngapi?
Mbili.
Sasa kama wangechagama dakika zilizokuwa zimebaki, wangekuwa sio kujilaza kufanyaje, wasingepata hata goli mbili.
Yaani Singida yenyewe imejichokea hiyo.
Ipi? Au kiniambia na maana kwa Yanga.
Singida.
Yaani inakuwa inajichokea tu, ikifika Yanga ndio inajichokea.
Wale wamechoka.
Hapo mtatufikirisha bana. Hapo mtatufikirisha sana. Yaani mawazo hayo mimi ninavyojua sasa hivi Singida ni Yanga.
Singida ni Yanga. Yaani Singida afu Yanga.
Na Yanga ni Singida.
Wewe kwamba ndo nasema jeshi la akiba.
Hayo mimi huwezi kata kichwa changu tupo, lakini Singida ni Yanga na Yanga ni Singida. Yote yameonekana jana.
Sasa ngoja, wewe umeona kipi kimekuonyesha kwamba Singida ni Yanga? Viongozi kuzungumza na wachezaji si dakika 90 zimeisha. Kocha kupangia wachezaji mnampangia nyie kwani? Sikaamua hao ndio watakao.
Sisi tumekwenda kucheza kwao. Tumewafunga goli moja.
Ya TNTN.
Lakini ilikuwa ni vita, mpira umeisha, watu wanavutana mashati, wanataka kupigana. Hawataka hata kusogea kwa wachezaji wa Simba wala kwenda, mbona hawakwenda kuwashangilia viongozi wa Simba wakati walikuwa pale? Leo jana imekuwa yani ni kitu ambacho sijawahi kukiona katika dunia hii. Mmefunga goli mbili, alafu mnatoka wachezaji baada ya kushughulika na mwalimu wenu, kushughulika na benchi la ufundi, kushughulika na uongozi wenu, mnakwenda wote kwa engineer.
Bora Tabora walivyowafunga Yanga hakwenda kuzungumza nao.
Kwa kufanyaje?
Tabora kuzungumza na watu wa Yanga.
Hakuna majibu unayapata.
Yaani hawakuzungumza nao.
Ulishapoteza wewe, unapata waje muda wa kwenda kuzungumza nao wale?
Tabora walivyomfunga Yanga hakwenda kupoteza na kuzungumza nao.
Unazungumza naye mtu kakufunga, chukua pointi. Hapo una uchungu wa kutaka kufanya mambo mengine tena. Wewe unawahi kwenye gari kutoka uwanjani tena. Huyu tena sio rafiki yako, kashakuwa adui yako. Sasa kasha kuchukulia pointi tatu. Unazungumza naye nini?
Engineer haonekanagi kirahisi.
Jana anaonekana sana hakuna mechi engineer anakuwa yupo kwenye mpira. Hilo peke yake na msifu. Ila ni muombe tu afanye jambo moja engineer kwa golikipa wake Diarra.
Kafanya nini tena? Mchezaji wako pendwa kutoka Yanga.
Diarra naona na chuki moyoni wa mwenzake kupewa mwanamke na yeye amuozeshe.
Yaani kwamba Diarra naye aozeshe.
Diarra amegoma na kimgomo fulani cha sasa hivi, yani bora afungishe hata goli moja mpaka na yeye aozeshwe. Amuozeshe engineer, mtafutie mwanamke amuozeshe. Zaidi hapo atakuja kufungisha mechi kabisa jumla dakika 90, dakika 3 atakosa.
Yaani maana yake ni kwamba mtafutie demu tumpe sasa. Aoe.
Aoe. Na yeye amtafutie star, mastar Tanzania kwa wengi.
Wako wengi tu.
Amtafutie star mwingine na yeye amuozeshe Diarra.
Amuozeshe.
Lakini zaidi ya hapo sio mimi nakataa bana, sio kio.
Kile sio kiwango chake.
Sasa bana daka anabaka mapaza alafu anampa mtu anakuambia funga. Makusudi anafanya yule.
Makusudi.
Yule goli la jana uliliona? Mpira ushafika mkononi, alafu mtu kaiweka mkononi, kamaona mtu anakuja anakimbia kamsogezea.
Alikuwa ameipoza kwanza. Akampa.
Kampa.
Funga.
Kwa hiyo mimi nimsaidie engineer. Kwa sababu kwenye mpira kuna mambo usiyojua, sisi mtu tunawasaidia.
Mnawasaidia wayajue.
Kwa hiyo cha kufanya afanye juu chini. Afanye juu chini, amtafutie mwanamke Diarra.
Diarra apate mke.
Apate mke Diarra hapa hapa na wewe star.
Hapa hapa na awe star.
Zaidi ya hapo Yanga anakwenda kupoteza mechi.
Watapoteza ipo siku.
Yule jamaa amechukia na kitu moyoni.
Ana kitu moyoni.
Wewe nafikiri mambo ya Hamisa sio mchezo, lazima chuma, lazima kichwa kiume.
Chuma.
Kwanza katupunja Aziz Ki, sisi katupunja ng'ombe zitakuwa ziwe nyingi. Haziwezi kuwa ng'ombe 30 kwa mwanamke yule. Aongeze.
Zitakiwa ziwe ngapi?
Tutafanya addition ya mahali.
Hivi vikao hivyo huwa vinakuwepo hivyo vikao.
100. Yule kama Usukumani yule Langira anaingia kwenye zizi, anakuwa anapiga mmoja mmoja mpaka wanafika 100, wanaondoka nao.
Wewe.
Sasa hawa wachache waliokuja tutafanya addition, haina shida.
Kwani nyinyi watu wa Simba mmeumizwa na matokeo ya jana kwani? Mmeumizwa kwani?
Matokeo yote, timu yote kwenye ushindani lazima uumie. Kwa sababu unatafuta nafasi, unamwombea mwenzako apoteze ili wewe uende mbele, kazi iwe rahisi kwako.
Kwa kweli mmeumia.
Hakuna mtu ambaye haumizwi na matokeo. Hata watu wa Yanga wanaumia Simba kishinda. Kwa sababu nataka mtu apoteze kazi iwe rahisi. Lakini kazi inazidi kuwa ngumu na ligi inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo hapo Simba lazima afanye kazi ya ziada kwenda kutafuta kukaa kwenye nafasi anayoitaka.
Singida amesema hivi, kazi mlomtuma haiwezi mkaifanye wenyewe.
Tutaifanya sisi wenyewe, tutaifanya kweli, hamna shida. Na tutaifanya.
Sasa ndio mlikuwa
Simba anafunga goli 5, Baleke anatoka kwenda kusalimiana na injinia, wanakumbatiana, wanafanya selfie, kumbe ni mikakati.
We.
Sasa baada ya hapo mara Baleke tunamtaka Yanga, amekwenda Yanga. Kumbe mazungumzo yalianza muda mrefu kabla ile mechi.
Ya ile dabi.
Na watu wa Simba wakakaa chini wakaangalia mamluki ni wakina nani, wakapangusa wote. Yanga akalifunga goli 5.
Alikupiga 5.
Akalifunge.
Sasa hivi akakufunga 5.
Akinifunga 5, mimi na mpira naacha. Kwa kila tukikutana mimi tunahubiriana habari za dini, kuna kazi nyingi za kufanya.
Unaacha kabisa?
Kwani tulikuwa tunahubiriana mambo ya shule na mambo ya, kuna miradi ya serikali mingi tu ya kuizungumzia, nitafanya kazi hiyo.
Tutahubiri dini. Ndio. Tutazungumza hata mikutano.
Hata mikutano tutafanya. Na bahati nzuri tunakwenda kwenye kampeni. Mna shida.
Unaachana na mpira kabisa. 5 za tarehe 8.
5. Kama Yanga ameshindwa kunifunga mechi ya kwanza, wachezaji wana mwezi mmoja na nusu, tumekwenda kujifunga sisi na kijiji. Hawa sasa hivi wana miezi mingapi?
Ni 6.
Wanaweza kuhudhuria mpaka harusi za wenzao. Sasa kwa wenyeji hao.
Hawa washakuwa wenyeji.
Haya maisha hayo.
Wanaingia hadi Tandale.
Hayo Tandale ya unafikia.
Na kwa taarifa yako umeona wale walikuwa wanaongea na engineer wale. Wote wanaomba kuja Yanga.
Wanaomba wachezaji wake ndio walikuwa wanamsalimia bosi wao, unamjua. Yaani nikwambiaje?
Kwamba ulisemaje?
Wachezaji wote walioko Singida ni wa Yanga, na ndio maana mpira unapoisha wanakwenda kwa bosi wao, wanajua kabisa huyu ndio tajiri yetu. Wote watakuja kuniambia ngoja dirisha kubwa lifike. Wote hao.
Na vile vyuma vinne vikitua Jangwani pale, wai mtalia nyie.
Nani? Bahati nzuri sisi timu kubwa tunajua, ila timu zingine zitazidi kupata shida. Mimi sina shida.
Wachezaji watatu wanaingia kama wachezaji wazawa.
Wazawa, alafu anaongeza wengine 12. Shughuli kwa kweli itakuwepo.
Kwani nyie mtaumia?
Nani?
Nyie.
Sisi tutaumia kwa namna moja au nyingine, lakini kwa kuwa ni timu kubwa pia yenyewe ina mikakati ya kuweza kufanya.
Kwani nyie mikakati hamna? Mbona kwa Tabora kila siku mnachekecha?
Ipo. Ipo mikakati ipo.
Pale kwa Tabora mnachekecha pale.
Ipo. Ipo.
Naye
Yanga si walilipia bali vile milioni 20.
walivilipia. Ila nyie mlikuwa mshachekecha.
Walivilipia wote na Tabora, na Tabora akafa.
Ila nyie mlikuwa mshachekecha.
Na Nereba na Tabora akafa. Kuna shida gani?
Basi andaeni mipango tuone na nyie.
Mipango sisi ni kuitengeneza timu kimsingi sahihi wa mpira wa miguu unavyoendeshwa duniani, ndio mikakati yetu sisi.
Nasikia
Lakini jana nilikuwa sikutanii hili nikwambia watu wameanza kususa kwenda mpirani Yanga.
watu wa Yanga si hawaendagi tu uwanjani, kwani lazima waende jana?
Uwanja ule mdogo wa KMC, watu wa wilaya ya Kinondoni wanatosha kujaza uwanja wa KMC. Unatoa ngapi? Yanga tunawalaumu Benjamin yule Mkapa, watu laki milioni 60 ndio hawana uwezo huo.
60,000.
60,000 hawana uwezo huo, lakini kwa KMC watu 2,000 sio 3,000. Huo ni uongo.
Na tetesi zimeanza kwamba na wewe kesho unacheza na mdogo wako Namungo. Timu ya mheshimiwa.
Tena mimi labda niwakumbushe watu. Namungo yuko kama prison. Namungo ameniharibia zaidi ya miaka miwili, ananiharibia Namungo.
Si uko na timu mbovu?
Namungo sio kufungwa na Namungo. Kweli Simba mbovu, lakini sio kufungwa na Namungo au kustoa sana na Namungo.
Hivyo.
Isipokuwa tu maelekezo yaliyokuwa kwa wale wachezaji niliokuwa nao ndio walikuwa wananitesa. Nina kumbukumbu naye ya kuniharibia mimi kunipeleka nafasi ya tatu, Namungo na Prison walifanya kazi hiyo.
Kwa hiyo kila mwenye kumbukumbu ya hivi kazi anayo.
Kila mwenye kumbukumbu ya yale alionitendea mimi shughuli anayo.
Kazi anayo.
Shughuli anayo. Kwa hiyo nakuwa na taarifa sahihi kabisa kwamba wewe unaniharibia.
Kwa Dube akaruka wakajituma.
Wanachochoma.
Kiwazatu.
Iangalie mechi vile fieda mimi goli zote za jana za Yanga mimi nafunga.
Mmoja akamtengea mtu.
Unakuja mtu anajifanya kama mtu anahususa kwa kisigino na kuachia kupiga shuti tu. Mimi nafunga goli la pili free header, watu wamechuchumana, Luka mwenyewe nachagua sehemu ya kupeleka. Mimi nafunga zile goli bila shida.
Tunataka tukupe urais sasa. Tunataka tukupe urais wa nchi.
Watapata shida watu wa Yanga, watatafuta sehemu ya kwenda, watakuwa wakimbizi. Nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa Yanga watakuwa hata waziri mkuu, watu wa Yanga wataishi ukimbizini.
Unaziomba kadi za wanachama bwana. Kuna mtu nilimsikia anasema kwamba umesema kwamba ukitokea umekuwa rais kwanza unaomba kadi za wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga.
Sio kadi. Cha kwanza kuifuta tu Yanga kabisa. Cha kadi utapata watu wachache. Unaiondoa kabisa moja kwa moja.
Hii haipo.
Hii timu ya Yanga haipo. Kwa sababu utapata shida, kwa sababu kwenye taarifa za serikali nitakuwa nauliza, baada ya kuuliza dini nitauliza timu gani wewe?
Baada ya kuuliza dini gani au kabila gani?
Timu gani? Nitakifuta kile kipengele pale. Timu gani? Ukisema tu Yanga wewe Segerea.
Bila hata kusikiliza.
Au kosa lako utapatikana hapo. Utaambiwa umefoji umri. Umefoji umri wewe utapewa, yaani vitu vitu vya kuta.
Itapatikana tu kesi.
Na ndio maana nafasi wanapewa watu wenye weledi mkubwa. Lakini mimi ukinipa na Yanga kwanza atapata shida sana.
Watapata shida sana.
Atapata shida.
Kesho vipi?
Mechi ya kesho ina ugumu fulani kwamba nani yuko kwenye mazingira mabaya Namungo.
Namungo
Namungo kushuka daraja kuna muita.
anaitwa ashuke chini.
Anaitwa na yeye akiitwa anaitika. Sasa anaweza akajiuliza kwa nini naitwa naitika, labda nikae bubu. Lakini hazuii mimi kupata pointi 3. Ushindani utakuwepo, lakini nina kumbukumbu zake, ndio hicho kinakwenda kumuua. Na kingine pia nakueleza, ushindi wa jana wa Yanga ni hatari kwa Namungo.
Ushindi wa jana wa Yanga
Na ni hatari kwa Namungo. Kwa sababu mimi siwezi kukufanyia fair wala siwezi kukufanyia urafiki wala haiwezekani tena.
na mkisuluhu ikitokea kusuluhu, wewe unaanza utabiri kwa mnashinda lazima
Haiwezekani. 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 Hilo liondoke. Simba pointi 3 anapata. Lazima. Ni mechi itakuwa ngumu sana. Lakini kwanza moja kiongozi wa Namungo
maneno.
ni Yanga mwandamizi.
Yanga mwandamizi kivipi mheshimiwa?
Mheshimiwa ana mdogo wake ndo anasimamia ile timu.
So kweli.
Yule ni chula. Ni chula mkubwa.
So kweli. Mimi nachezea timu ya mheshimiwa.
Amna yule kazi, yule jamaa mcha Mungu sana. Hawezi kuleta maelekezo kule. Lakini yule anayeongoza Namungo ni chula mkubwa.
Sasa kaka anasema oya ndugu zangu wanasema.
Amna. Da. Hivi unajua watu wa Yanga wewe? Wewe mbona unajua watu wa Yanga ukitaka kufanya jambo lao? Yaani mechi yotaka kufanya mikakati ya kuhakikisha kwamba wao sasa ndio nafuu kwa Yanga aende, lakini sisi tunawaambia kesho pointi 3 zinapatikana.
Amesisitiza hivyo mzee Masatu kwamba kesho tatu ni lazima, kama vile ambavyo alitabiri mechi dhidi ya Prison, akatabiri mechi ya Yanga na JKT, akatabiri mechi ya Yanga na KMC, akatabiri mechi ya Yanga na Singida, ametabiri mechi ya Simba dhidi ya Namungo.
Mwisho la mwisho kabisa, wa Tanzania ni waombe, hasa wanaume wa Tanzania waache roho mbaya.
Pointi tatu ni lazima.
Wamsapoti Aziz Ki kwa sababu Mobetto amezaliwa Tanzania.
Wakubali kwamba yule ashakuwa shemeji yao.
Nataka nifikishe ujumbe kwamba Hamisa Mobetto alikuwepo Tanzania. Wanaume wote walimuogopa. Hamisa wanaume wote walimuogopa kwenda kumwambia mimi nataka nikuoe. Kapatikana kidume kamuoa. Sasa tuache makelele. Yule ni shemeji yetu, Aziz Ki tumpe heshima yake kama shemeji.
Kama shemeji.
Kwa hiyo tusilete kuleta maneno sio kuna sababu. Zari kachukuliwa na Diamond hapa. Hatukusikia maneno. Kwa kweli alikuwa mgana. Yaani Watanzania wanaonyesha wanalomba wanachukia nao kwa wao. Yaani nani Zari kachukuliwa na Diamond, kulikuwa hakuna kelele wala shida aina yoyote, alikuwa anahudhuria kwenye party ya Diamond na Zari bila shida wala hakuna hata maneno.
Kimya shwari.
Kimya shwari. Lakini leo dada yangu maneno yamekuwa mengi.
Yaani kwa dada we, kwa dada.
Hatukubaliani na hilo. Hatukubaliani na hilo. Hilo mimi silikubaliani. Tumpe heshima yake Aziz Ki na mkewe, tuombee dua, mambo yaende.
Kwa hiyo tunakubaliana Watanzania kwamba kaka zetu akienda kuchukua nje fresh, ila dada zetu akichukuliwa
Wanapiga kelele. Wakati mwanamke alikuwa anamuona alikuwepo Tanzania hapa.
na alikuwepo ndio
Na alikuwepo. Sasa hivi amekuwa unaweza ukatukana, lakini ngoja tuache tu, tusiwe namna hiyo. Tulikuwa tunamuona yuko hapa. Sawa. Leo kachukuliwa na mtu, tunataka kujifanya sisi tunajua, tunamjua zaidi, tuache huo ni upuuzi, huo ni ujinga kabisa uliopitiliza kabisa. Tumheshimu Aziz Ki, kachukua dada yetu Aziz Ki ni shemeji yetu, tumuombe dua apatikane mtu mwingine kuzaliwa mwenye mguu wa kushoto kama Landa, tustarehe.
ni shemeji kama anda. Bana, mimi nimemaliza na mzee Masatu, kuja kumuona kesho kutwa baada ya mechi yao ya kesho. Na ukisuruhu nakuja kwako jioni.
Haiwezekani. Njoo, wala haiwezi kutokea.
Jioni. Bwana, shukrani sana kwa kunifuatia mimi pamoja na mzee wangu mzee Masatu, mzee wa tajiri mtabiri tambi tambi. Kuna mtu anakuambia una kashakuwa tambi tambi.
Mimi si rafiki yangu nani?
Nani?
Magoma Kurujuani.
Kwa anakupa za ndani.
Ananimegea kidogo, naambia leo 1 2. Wala shida hamna.
Hivi ila mzee Masatu tambi tambi inaenda.
Haya, hamna shida.
Hamna shida.
Hamna shida.
Amesema kwamba amekubali kuanzia leo akiitwa mzee Masatu tambi tambi fresh tu. Kesho kutwa Mwenyezi Mungu akijalia uzima nitakuja nimuone. Yaliyomo yamo.